Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, napenda kukaribisha siku nyingine hii njema ambayo Mungu ametupatia, siku ambayo nataka tumtukuze na tuifurahie. Yaani kwambie Mungu amekupatia siku hii tu, ya kesho huyajui, lakini siku hii natakiwa ombe Mungu akupatie upendeleo na neema yake siku hii ya leo, uishi maisha kama anavyopenda yeye. Napenda kukaribisha katika kipindi kipendacho, kipindi cha Tuimbe Pamoja, na bila shaka siku ya leo nakubarikiwa tena. Kipindi hiki ni mahususi kwa wale wageni wa kipindi hiki, kwa nyimbo mbalimbali za kwaya za kututia moyo na kutubariki katika safari hii ya kwenda mbinguni. Na mimi nakukaribisha tena, na kabla hatujaanza na kabla sijatambulisha kwaya na tubariki siku ya leo, ningependa nisema nawe maneno machache, na kabla ya hapo, hebu tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana siku hii ya leo. Umetupatia neema yako, umetupatia baraka zako, umetuwezesha tuwe hai mpaka dakika hii. Jina lako litukuzwe sana. Tuko hapa tena saa hii ili kupata baraka kupitia kwa nyimbo. Sasa tunakuomba siku hii ya leo tena iwe siku ya muujiza kwa mtu fulani. Nyimbo zitakazoimba siku ya leo zimtie shime mtu aliyekata tamaa. Nyimbo zitakazoimba siku ya leo zimsaidie yule aliyeokolewa kusonga mbele kwa ajili ya kazi yako. Tutie moyo sote kwa pamoja nasi. Tumeomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, nataka nikupatie dondoo fulani katika Biblia ambazo zitakusaidia kusonga mbele. Unapobarikiwa na nyimbo siku ya leo, unazikumbuka. Ni mafungu ambayo yamenisaidia sana mimi na imani kabisa hata kusaidia wewe. Ndio maana kila wakati napenda kushiriki pamoja na wewe kabla ya kuanza kuimba nyimbo natoka kwa Mungu. Kuna mafungu ambayo leo yamenibariki sana siku ya leo na natamani na wewe ya kubariki. Na natoka katika kitabu cha Zaburi. Katika kitabu cha Zaburi tunapata utajiri wa maombi mengi kwa Mungu. Mengi kati ya hayo ni kuomba msaada kutoka kwa Mungu. Na mimi na mafungu machache. Swala msingi nasema ni kwamba unatakiwa mngojee Bwana. Anasema katika Isaya, wao mngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Lakini nataka kusomea katika kitabu cha Zaburi 33 fungu la 20. Anasema, nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Mungu ndiye msaada wako na ngao yako. Nafsi yako imngojee Bwana. Subiri, Mungu atafanya. Wakati mwingine tunakuwa na haraka sana ya mambo yetu na tunadhani Mungu ametuacha, amechelewa, lakini anasema umngojee. Nafsi zetu zitamngojea yeye. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Bwana asifiwe sana. Fungu lingine ambayo nalipenda na inanipatia tumaini sana katika Zaburi 27 fungu la kwanza. Anasema umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Zaburi 27 fungu la 14. Narudia tena, umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Msubiri Bwana. Wakati mwingine tuna harara sana ya maisha, tuna harara sana ya mambo, ndio maana wakati mwingine tunafeli huko mbeleni, lakini msubiri Bwana. Jifunze kusikia sauti ya Mungu. Kabla hujaamua chochote, sikiliza sauti ya Mungu inakuambia nini, ndio usonge mbele. Anasema mngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Fungu lile la Zaburi ambalo linanitia shime sana, Zaburi 31 fungu la 24. 31 fungu la 24 anasema, iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaongoja Bwana. Iweni hodari, mpige moyo konde. Mtazamaji, nataka kuambia, tunaposema kungoja Bwana sio kukaa bila kufanya jambo lolote. Kuwa hodari. Kumngoja Bwana, kumbuka yeye ndiye kila kitu katika maisha yako. Yeye ndiye anakupatia mahitaji. Yeye, yani endelea kumtumaini yeye. Uwe hodari. Kama ni katika kazi, uwe hodari. Upige moyo konde ukingojea Bwana atokeze muujiza katika maisha yako. Usikae tu, piga moyo konde. Kuwa hodari.
Hapa fungu la mwisho ndio fungu ambalo tunalipenda sana na tumekariri, na mimi nimekariri fungu toka nikiwa mtoto mdogo. Naona hata leo Adventure anakariri fungu hili, Zaburi 23 fungu la kwanza na la pili. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Bwana ndiye mchungaji wangu. Mungu ndiye tunatakiwa tumtegemee. Yeye ndiye anatupatia malisho, yeye ndiye anatuchunga, yeye ndiye anatuongoza. Hiyo ndio maana halisi ya kumngojea Bwana. Uwe tayari kuongozwa na yeye. Usitumainie akili zako mwenyewe, usiende mwenyewe, uwe tayari Mungu akuongoze. Hivyo ndio maana halisi ya Bwana kuwa mchungaji wetu. Mtazamaji, unaposikiza nyimbo za siku ile, kumbuka sisi ni watoto wa Mungu na hatutaabika kukosa chochote, kwa sababu yeye ndiye kiongozi yetu. Atatupatia. Atatupatia. Nasema tumtegemee yeye kwa kila jambo, na Mungu anataka umtegemee kwa 100%. Njia zako zote mpatie yeye, shughuli zako zote mpatie yeye kila siku, na umwambie Mungu, twae kila kitu katika maisha yangu, na yeye atakutokeza muujiza. Bwana asifiwe sana. Basi mpendwa mtazamaji, baada ya maneno haya machache, siku hii ya leo tunabarikiwa tena na vijana wa sekondari kutoka katika shule ya sekondari ya Kitungwa hapa Morogoro. Hao ndio wanatubariki katika siku ya leo. Nyimbo zao nzuri, imepangiliwa vizuri na nyimbo zao ni tamu. Ndio watakwenda kutubariki siku ya leo, na mimi sitaki kupoteza muda mwingi sana. Na wakaribisha watu imbie nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza unasema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Mtazamaji, kama nilivyokusomea fungu langu la mwisho, Bwana ndiye mchungaji wetu. Japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Sasa sikiliza waimbaji hawa wakiweka maneno haya ya Zaburi katika wimbo. Halafu wimbo utakaofuatia unasema, ni mwana mpotevu aliyetanga mbali kisha karudi kwa baba yake. Tumeambia story ya Luka 15. Pale mtazamaji na msikilizaji, yule mwana mpotevu aliyekwenda mbali na upendo wa Mungu, lakini baadaye akakubali kurudi. Upendo wa Baba wa ajabu sana, hata kama umeenda mbali namna gani, hata kama maisha yako hayana mwelekeo, bado mikono ya Mungu iko tayari kukupokea. Mpendwa mtazamaji, anza kubarikiwa na nyimbo za siku ya leo.
Nijapo pita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote, kwani Bwana yupo pamoja nami mimi siku zote. Ijapo dunia initenge mimi, Yesu wangu mwaminifu yu pamoja nami Bwana. Katikati ya dhoruba, yeye ni mwamba wangu, kimbilio, ngome yangu ilo imara.
Katika malisho yake hunilaza,
Unilaza Bwana,
kando ya maji matulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu katika njia za haki.
unihuisha nafsi yangu.
Nijapopita kwenye bonde sitaogopa.
Katika malisho yake, katika malisho yake unilaza Bwana,
Katika malisho yake hunilaza, kando ya maji matulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu katika njia za haki.
unihuisha nafsi yangu.
Nijapopita kwenye bonde sitaogopa.
Malisho yake hunilaza kando ya maji matulivu, huniongoza, hunihuisha nafsi yangu katika njia za haki.
Unilaza kando, uniuisha nafsi
Nijapopita kwenye bonde, sitaogopa.
katika malisho yake,
Katika malisho yake hunilaza
unilaza kando,
kando ya maji matulivu, huniongoza,
uniongoza,
hunihuisha nafsi yangu katika njia za haki.
uniuisha nafsi
Nijapopita kwenye bonde, sitaogopa.
nijapopita
Katika malisho yake hunilaza
katika malisho, unilaza kando,
kando ya maji matulivu, huniongoza, hunihuisha nafsi yangu katika njia za haki.
uniuisha,
Nijapopita kwenye bonde, sitaogopa.
sitaogopa.
Ni mwana mpotevu aliyetanga mbali, katapanya mali zilipoisha, karudi kwa baba yake. Katapanya mali zilipoisha, karudi kwa baba yake. Alipata shida bila msaada, kaamua kurudi kwa baba. Alipata shida bila msaada, kaamua kurudi kwa baba. Maisha ya dunia yamejawa na shida, vilio, huzuni na magonjwa, tutakimbilia wapi? Vilio, huzuni na magonjwa, tutakimbilia wapi? Turudi nyumbani, Bwana atungoja. O Yesu atuita, turudi leo. Turudi nyumbani, Bwana atungoja. O Yesu atuita, turudi leo. Tuache ya dunia, tumwendee Mwokozi, ni mwenye huruma na upendo, tutapata amani tele. Ni mwenye huruma na upendo, tutapata amani tele. Ni mwenye upendo, ni mwenye huruma,
Sana waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama umeenda mbali na Mwokozi na unasikiliza sauti hii leo, rudi. Anaita uje. Usipoteze muda, saa hii umkubali yeye. Wanakwenda kutuimbia tena nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza wanasema nyayo za matumaini zimeonekana wazi, najihusisha namna gani kuzifuata? Nyayo za matumaini ziko wazi. Nyayo za nani? Za Yesu Kristo. Nasema tumfuate yeye. Je, ninajihusisha namna gani kuzifuata nyayo za Yesu? Sikiza maneno hayo ya wimbo, halafu wimbo utakaofuata unasema kijito hicho cha uzima, amani tele, kwake Yesu ni uzima. Kijito, Yesu anasema naye mwenye kiu na aje anywe maji bure. Kwa Yesu ndio kila kitu, kijito cha uzima. Endelea kubarikiwa.
Nyayo za matumaini zimeonekana wazi, najihusisha namna gani kuzifuata nyayo za Mungu? Maana Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa. Roho Mtakatifu atawale maisha yetu yote. Nyayo za matumaini zimeonekana wazi, najihusisha namna gani kuzifuata nyayo za Mungu? Maana Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa. Roho Mtakatifu atawale maisha yetu yote. Roho Mtakatifu atawale maisha yetu yote. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwake Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwake Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Nimepata kulisikia neno la matumaini, moyo wangu wafarijika, nataka kumwona Yesu wangu. Maisha haya yote ni bure, pasipo Yesu sina thamani. Mwokozi uliyetufilia, pokea mioyo yetu leo. Nimepata kulisikia neno la matumaini, moyo wangu wafarijika, nataka kumwona Yesu wangu. Maisha haya yote ni bure, pasipo Yesu sina thamani. Mwokozi uliyetufilia, pokea mioyo yetu leo. Maana unabii Kijitoni cha uzima, amani chenye furaha, kwake Yesu ni uzima, amani ndani furaha. Kijitoni cha uzima, amani chenye furaha, kwake Yesu ni uzima, amani ndani furaha. Uniongoze, e Bwana, unenapo nisikie, tangu leo nitumike, nifuate nyayo zako tu. Uniongoze, e Bwana, unenapo nisikie, tangu leo nitumike, nifuate nyayo zako tu. Kijito cha tiririka kutoka juu mbinguni,
Na wenye kiu, wale wote
wale wote wenye kiu, njooni mnywe maji safi.
njooni mnywe maji safi.
Kijito chatiririka
Kijito cha maji chatiririka kutoka juu,
kutoka juu mbinguni, wale wote
wale wote wenye kiu
wenye kiu, njooni mnywe maji safi.
mnywe maji safi.
Uniongoze, e Bwana, unenapo nisikie,
Uniongoze ewe Bwana, unenapo nisikie.
tangu leo
Tangu leo nitumike, nifate nyayo zako tu.
nitumike, nifuate nyayo zako tu.
Uniongoze, uniongoze ewe Bwana, unenapo nisikie,
Uniongoze, e Bwana, unenapo nisikie, tangu leo
na tangu leo nitumike,
nitumike, nifuate nyayo zako tu.
nifate nyayo zako tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana waimbaji wa Kitungwa Adventist School Choir kwa nyimbo hizo nzuri ambazo tuimbia. Kwa mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, televisheni yako ama redio yako, kipindi Tubariki, kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya nyimbo mbalimbali zinazobariki na kuinua roho zetu juu kumwelekea yeye. Na Siku ya leo tunabarikiwa na kwaya ya Sabato Kitungwa katika shule yetu mahiri kabisa hapo Morogoro. Wametubariki kwa nyimbo kadhaa na wataendelea kutubariki, lakini kabla hatujaendelea na nyimbo zinazofuatia, kuwa hapo hapo katika television na redio yako, tusikize kidogo kuhusu Kitungwa na kwaya hiyo wanavyofanya, namna ambavyo wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Karibu kiongozi.
Ninaitwa Mchungaji Haruni Nehemiah Kikiwa. Mimi ni chaplain na Bible instructor wa shule ya Kitungwa Adventist Secondary iliyopo katika mji wa Morogoro. Ipo chini ya jimbo la ECT. Ni shule kati ya shule bora sana za kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Kwaya hii ambayo leo imekuwa mbaraka mkubwa sana katika kipindi cha Tuimbe Pamoja ni kwaya ya shule ambayo kwa mujibu wa historia imeanza toka mnamo mwaka 2011 wakati shule hii ilipokuwa ikianza. Kumbuka ya kwamba shule hii ni shule, lakini pia shule hii pia ni kanisa. Kanisa la Kitungwa Adventist Secondary School yenyewe lilianza rasmi mwaka 2012 likiwa na mzee wa kanisa ambaye hadi sasa yupo, kwa bahati mbaya leo hatunaye hapa. Ni mwalimu wetu gwiji kabisa wa mambo ya fizikia na mambo ya hesabu, lakini pia mchungaji wa kwanza kabisa wa kanisa hili ndiye sasa katibu wa jimbo hili la ECT, si mwingine ni mchungaji Shashinale Wana, ndiye alikuwa mchungaji wa kwanza katika shule hii ya Kitungwa. Kwaya hii ina mipango mingi. Kabla sijaeleza mipango yake, nieleze tu historia fupi. Kwaya hii ilianza kwa kuimba nyimbo kwa kutumia magitaa, kama ambavyo utaendelea kubarikiwa na wimbo wa magitaa ambao ulipigwa na mwalimu mkuu wa shule hii, Mwalimu Kazagata, ambaye ni mpenzi wa mziki na ni mpigaji mzuri sana wa magitaa. Kwaya hii iliendelea kuwa na walimu kadha wa kadha. Tunamshukuru Mungu sana katika shule ya Kitungwa Mungu ametupatia walimu wanaotrain watoto, wanaoandaa watoto katika karama mbalimbali, wanakuza watoto katika karama mbalimbali. Tuna nyimbo kadha wa kadha ambazo zimetungwa na wanafunzi. Wimbo unaosema muda si mrefu, huu umetungwa na mwalimu Kazagata. Lakini pia kuna wimbo unasema jirani mwema, huu umetunzwa na mwanafunzi mmoja aliyemaliza shule mwaka 2018, si mwingine anaitwa Eliada Masige, ndiye aliyetunga wimbo huu. Wimbo unaofuata pia umetungwa na mwanafunzi unaitwa Twashukuru Mungu, Twashukuru Mungu. Huyu mwanafunzi si mwingine anaitwa Lameki Kibona, alimaliza shule mwaka 2018. Wimbo mwingine wa nne pia umetungwa na mwanafunzi anaitwa Penina Luge. Penina Luge yeye amemaliza mwaka 2019. Yeye ametunga wimbo unasema mwana mpotevu. Utagundua ya kwamba katika kwaya yetu ya shule tupo kwa ajili ya kuwatrain vijana wetu kukuza karama zao ili kuweza kusaidia kanisa kupata vipaji mbalimbali. Mafanikio mpaka sasa tumefanikiwa kurekodi album moja ambayo bado haijatoka, ipo jikoni. Iko jikoni, muda sio mrefu mtazamaji utaiona muda sio mrefu. Mipango ya baadaye, tumepanga mkakati wa kuwa tunatoa nyimbo kwa sababu ya kwa sasa unajua huwezi ukauza DVD wala ukatoa DVD. Tuna mpango wa kuhakikisha kila mwaka tunahakikisha angalau tunakuwa na nyimbo ambazo hazipungui 16 ambazo zitakuwa zimetengenezwa vizuri na kuwabariki watu kupitia mitandao ya kijamii, kupitia television na redio mbalimbali. Kwa sababu ya mazingira ya kwaya yetu, kwaya yetu ni kwaya ya shule. Kila mwaka kuna wanafunzi wanaondoka na kila mwaka kuna wanafunzi wanaingia. Changamoto kubwa ni kuendelea, tunajikuta kila siku tunaanza kufundisha upya, tunafundisha upya, lakini tunamshukuru Mungu, vijana wetu wanaelewa kwa haraka sana. Mfano siku hii ya leo unashuhudia wanaimba hapa nyimbo ambazo ziliimbwa toka mwaka 2017, 18, lakini hawa wanaoimba leo hata kipindi hicho wengine walikuwa hawapo, lakini wanaimba vizuri kabisa. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ni kutokana na mazingira. Mazingira yanamaanisha ya kwamba ulimwengu tulionao sasa ni ulimwengu wa teknolojia. Tunatamani kuona ya kwamba angalau kila wiki mara mbili zile worship zetu zote tuwe tuna uhakika wa kuwa na uimbaji ulio makini kwa ajili ya kubariki watu. Hiyo ni changamoto ambayo tunaifanyia kazi. Muda sio mrefu tutakuwa na vipindi kila wiki angalau mara tatu: Jumatano ya maombi, kufungua Sabato na siku ya Jumamosi, vipindi maalum ambavyo kwaya hii itakuwa ina muda maalum wa kubariki watu. Wito wangu kwa wazazi, tuendelee kuwatia moyo vijana hawa wadogo wanapokuwa, waendelee kumwimbia Bwana, kumtumikia Mungu. Na hapa nishukuru, nitoe shukrani kwa wazazi namna ambavyo wanasapoti vijana hawa, wanawawezesha kwa kushirikiana na shule. Lakini pia nipende kuishukuru shule ya Kitungwa chini ya mkuu wa shule Mwalimu Kazagata kwa sapoti yake kubwa sana kwa kwaya hii ya shule. Kusema kweli, sapoti ya wazazi pamoja na uongozi wa shule ndivyo vinavyotufanya tuwe hivi tulivyo, kwaya ya Kitungwa Adventist.
Asante sana Mchungaji Kikiwa ambaye ni chaplain wa shule hii kwa maelezo mazuri kuhusu namna vijana hawa walivyojitoa kumfanyia Mungu kazi. Mpendwa mtazamaji, mimi nafurahi sana kuona vijana ambao wamejitoa kumfanyia Mungu kazi, wanamwimbia Mungu, wanamfanyia Mungu kazi, wanajihusisha katika kazi, inatia moyo sana. Mimi naendelea kutoa wito kwa vijana wengine, tusikae tu, tufanye jambo fulani kwa ajili ya Mungu. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tuendelee na mbaraka wetu wa siku ya leo, na wanakuja na nyimbo mbili mfululizo tena. Kwanza wanasema, twashukuru Mungu wetu kwa fadhili zako Bwana katika maisha yetu. Yaani mpendwa mtazamaji, kama kuna jambo la msingi katika maisha yetu ni kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu katika maisha yetu. Anatupatia kila kitu, anatupatia uhai, anatupatia chakula, anatupatia kila kitu. Kumbuka kumshukuru Mungu. Barikiwa na wimbo, lakini wimbo unaofuatia utasema maisha ya Ukristo wangu ni kama mti bila matunda. Mpendwa mtazamaji ambaye anauliza maisha yako yakoje? Je, maisha yako yana matunda ama ni maisha hohehahe hivi ambayo hayana maana na bado tunajiita Wakristo? Barikiwa na nyimbo hizo mbili.
Twashukuru Mungu, twashukuru Mungu wetu zako Bwana katika maisha yetu siku hii. Twashukuru Mungu wetu zako Bwana katika maisha yetu siku hii.
Wema wako,
Wema wako Mungu wetu nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe.
wema wako.
Wema wako Mungu wetu nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe.
Shida nyingi, majaribu mengi sana, haikuwa rahisi, tumeshinda. Tulipitia shida nyingi, majaribu mengi sana, haikuwa rahisi, tumeshinda. Wema wako, wema wako wetu, nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe. Wema wako, wema wako wetu, nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe. Wema wako, wema wako wetu, nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe. Wema wako, wema wako wetu, nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe. Wema wako, wema wako wetu, nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe. Wema wako, wema wako wetu, nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe.
Maisha ya Ukristo wangu ni kama mti bila matunda, mwaka kwa mwaka hudumiwa, lakini bado hauzai. Maisha ya Ukristo wangu ni kama mti bila matunda, mwaka kwa mwaka hudumiwa, lakini bado hauzai. Nitakwenda niwafanye wanafunzi, nitakwenda kuifanya kazi popote na Yesu nitakwenda, nitakwenda, oh yes, I will go. Tuangazie Roho wako afanye upya
Sana waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Maisha yako Kristo, mpendwa mtazamaji, lazima yaendane na hadhi yako ya Ukristo. Hakikisha kwamba Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ukimpenda Yesu, maisha yako lazima yaendane na hadhi yako. Sana sana waimbaji wanakuja na wimbo mmoja mwingine unaosema muda si mrefu, muda si mrefu. Mpendwa mtazamaji, mimi nisiseme mengi katika wimbo huo, lakini wacha wimbo ujieleze wenyewe, muda si mrefu.
Muda si mrefu tutashuhudia mambo ya kushangaza hapa duniani. Maovu yanaongezeka, watu washangaa, anga, mji, bahari ni misukosuko. Roho Mtakatifu naye aondoka, na roho ya unyama inajaza mioyo. Ndugu, jiandae, ni siku za mwisho. Ni hakika kwamba Bwana arejea. Ndugu, jiandae, ni siku za mwisho. Ni hakika kwamba Yesu arejea. Ndugu, simama,
Simama imara,
we simama,
simama, Yesu arejea.
ndugu simama,
Simama, simama imara,
we simama,
simama, Yesu arejea. Matengenezo uyafanye katika njia zako zote, anarejea. Tengeneza njia, tengeneza njia, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi. Tengeneza njia, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi. Tengeneza njia.
Tusishangae, ewe watu wa Mungu, yote yaliandikwa kwenye maandiko. Danieli aliandika tabu kubwa yaja, Yesu atasimama kutupigania. Yesu aliyesema tukiona haya tujue hakika yuko mlangoni. Ndugu, jiandae, ni siku za mwisho. Ni hakika kwamba Bwana arejea. Ndugu, jiandae, ni siku za mwisho. Ni hakika kwamba Yesu arejea. Ndugu, simama,
Simama imara,
we simama,
simama, Yesu arejea.
ndugu, simama,
Simama, simama imara,
we simama,
simama, Yesu arejea. Matengenezo uyafanye katika Njia, tengeneza njia, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, tengeneza njia, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, tengeneza njia. Simama, simama imara, simama, simama, Yesu arejea. Simama, simama imara, simama, simama, Yesu arejea. Matengenezo uyafanye katika njia zako zote, anarejea. Tengeneza njia, tengeneza njia, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, tengeneza njia, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, anarejea Mwokozi, tengeneza njia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, nashukuru kwamba umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Na kwa kweli tunaelekea mwisho wa kipindi hiki, na bila shaka umepata baraka kubwa sana kutoka kwa hawa vijana ambao wamejitoa kumfanyia Mungu kazi. Nataka tuwaombee vijana hawa, Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwainua, huduma yao ikazidi kuwa na mvuto kwa ajili ya kuwasaidia wengine wamuone Yesu. Na mimi siku ya leo napenda kukuaga kama ilivyo ada, mtayarishaji wa kipindi hiki ni mimi Mathias Mavanza. Wiki ijayo tena nitakuandalia kwaya nzuri sana itakayobariki roho yako. Alika rafiki yako, ndugu yako, siku na wakati kama huu tukutane hapa hapa Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania ili tupate kubarikiwa. Na tumalizia na wimbo wa mwisho unaosema ni nani aliye jirani mwema? Jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Na kuacha na wimbo huo, sikiza maneno ya wimbo huo ya kujenge katika maisha yako ya Ukristo unavyosaidia wengine kwa ajili ya wokovu. Mungu akubariki.
Ni nani aliye jirani mwema? Kuhani, Mlawi, Msamaria. Nani jirani mwema? Ni yule akufaaye katika shida yoyote, huyo ni jirani mwema. Ni nani aliye jirani mwema? Kuhani, Mlawi, Msamaria. Nani jirani mwema? Ni yule akufaaye katika shida yoyote, huyo ni jirani mwema. Kumbuka kisa cha Yesu, kulikuwa na msafiri akitoka Yerusalemu akienda Yeriko. Wana wanyang'anyi wakamtia jeraha, wakamwacha karibu kufa, wakatwaa mali zake. Ni nani aliye jirani mwema? Kuhani, Mlawi, Msamaria. Nani jirani mwema? Ni yule akufaaye katika shida yoyote, huyo ni jirani mwema.
Chashangaza alipopita kuhani, kisha akapita Mlawi, wote wakapita kando. Ya Msamaria kamhurumia sana, kamfunga majeraha, kambeba kumtibu. Ni nani aliye jirani mwema? Kuhani, Mlawi, Msamaria. Nani jirani mwema? Ni yule akufaaye katika shida yoyote, huyo ni jirani mwema. Ni nani aliye jirani mwema? Kuhani, Mlawi, Msamaria. Nani jirani mwema? Ni yule akufaaye katika shida yoyote, huyo ni jirani mwema. Ili kwetu ni fundisho kama wafuasi wa Yesu, kusaidia wanyonge ni wito wetu wa Kristo.